Amecheza mechi 52 kwa ujumla wake za mashindano, ushindi katika mechi 35 na amekwenda sare michezo minne. Kia Zizi bado anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika! Oh! Amefunika maguu 12 ya mtu mzima na anakwenda kutoa kadi ya njano mapema kwelikweli, dakika ya 10 ya mchezo. Polisi Tanzania wanayafanya makosa hapa. Juma Ramadhan Kukuti mpira ameuzuia Fiston Kalala Mayele. Tazama hii mtazamaji, kwa utuo alikuwa anakwenda Jizido Kapel Moloko, lakini Kukuti akamwambia wapi, sio rahisi namna hiyo, akajikuta anayafanya madhambi. Alikuwa anaingia Jizido Kapel Moloko. Wow, ni madhambi ya dhahir, alisukumwa. Sasa hivi hata kicheko ni cha mtetemo. Fiston Mayele, Mayele cheza uzuri, mlinda mlango wao, fanya uokozi wa kiwango cha juu kweli kweli. Angalia pigo la penalty, namna ambavyo mlinda mlango alicheza na alama za nyakati, akaenda akaupangua ule mpira. Unaweza ukasema alimuonyesha wapi anaweka mali, na bahati nzuri mlinda mlango akaenda akaukuta ule mpira. Bench la ufundi la Young Africans na wachezaji vingi sana msimu huu vimeanza kufungiwa viwanja ambavyo wanatumia. Ali Salum Ali Kipemba imezipata habari, imesukumwa ndani kule, bado nafasi namna gani ule mpira oh! Ali Salum Kipemba anagusa cross matata kweli kweli, ambayo ilipigwa na Salum Abdallah Chuku, tapu ya viwango kweli kweli. Mpira umekwenda kukaa kwenye neti pembeni hivi near post, na alipokuwa amesimama mlinda mlango Djigui Diarra. Polisi Tanzania wanatangulia. Djigui Diarra haamini kile ambacho kinatokea, amini kile ambacho unakiona. Tazama mpira ambao ulipigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Salum Ali Kipemba alitambaliza mali ile. Salum Abdallah Chuku afenyeje? Akaweka mali ndani, Kipemba akaigusa ya kwanza ule. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye hekaheka za kutaka kuondoa ule mpira akajikuta kigugumizi ke. Utamu sana ile. Anakuja tena Khalid Aucho, Jizidu Kapeli Moloko. Moloko. Moloko na mpira amewekwa chini, mwamuzi amesema ni madhambi yale, na imenikumbusha pia kwenye kile kitabu cha Ngoswe kule ndani kulikuwa kuna mazoea jaribu kupanga panga ukuta ule. Juma Shaban Soljaya Bemba yuko nyuma ya mpira, tazama hiyo, takwenda kutangaza nini hapa? Ukuta wa wachezaji watatu, tazama hiyo kwa umakini wa hali ya juu sana. Juma Shaban babatiza ukuta, bado nafasi, anakamata tena, bado Yanga namna gani kwenye neti. Fiston Kalala Mayele, anachokifanya Fiston Kalala Mayele, kama ilikuwa ni kugawa fedha ama kutumia fedha, unaweza ukasema huku ni kutapanya fedha. Mpira umekwenda kwenye neti, tazama hiyo. Captain Becker aliucheza ule mpira akawekewa dodo chini ya mbuyu, angefanya nini Fiston Kalala Mayele? Anawaambia uimara wa jembe huonekana shambani, akipachika bao lake la kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mayele, Mayele, Mayele amepiga bao la kukataa uzuri sana Polisi Tanzania. Bado Faisal kwenye umiliki wa kabumbu, Fiston Mayele, namna gani ule mpira umekwenda umerejea tena kwenye dimba, bado menyunyizwa ndani, ubatizo ule mpira umekwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Nyingine hiyo anakwenda kucheza Bernard Morrison, naweka kona ya chini chini, imekataliwa. Bado Joyce kwa Bernard Morrison, Super Ben Morrison, namna gani kwenye neti! Oh! Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Becker anaandika bao la pili kwa Yanga. Ilisema bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho. Bakari Nondo Mwamnyeto, tazama kona hii ya Bernard Morrison, kaokolewa ule mpira. Benten akanyunyiza majalo ndani yale, ikakumbana na Captain Becker. Bakari Nondo Mwamnyeto akatapu ya viwango kweli kweli. Mpira unakwenda kucheza kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Yanga Africans 2, mashabiki wa Yanga wapo kwenye